Na T.ID bado linaendelea. Bifu hiyo ilianza baada ya T.ID kumkwarua msanii wa TMK halisi K.R Mula Jibaba. Juma Nature nakumbuka akatokwa na povu kwamba huko alikoenda K.R Mula mkongwe hakuwezi kumzalia matunda, bora arudi. T.ID naye akatokwa na povu kwa kusema kwamba eti kule TMK halisi wachafu wachafu, kwa hivyo K.R wamempimpu dredi zake zile wakazipiga mafuta na kumkogesha. Inasemekana lakini eti sasa leo limeibuka baada ya K.R Mula kukutwa amelala Mbagala barabarani kazima. Najua Juma Nature alifanya nini?
Hey.
Kiroboto Juma Nature, ndugu yako hapa Sudi Brown.
Yes sir. Ah, vipi baba baba?
Aisee, poa poa mkongwe, kwema?
Ah, mimi namshukuru Mola Mungu mwema bwana, Mungu mwaminifu.
Ah, siku nyingi sana sijakuona.
Ah, si unitafuti mwenyewe nitaka ningie kipindi huko niongeongee, unajua kuna dude langu la mtumba lile.
Eh, dude jipya lile baba.
Eh, bwana, vipi lakini ndugu yangu?
Aisee, poa, nimeona posti yako hapa K.R Mula amelala sijui kwenye machuma chuma haya.
Eh.
Vipi tena hapa? Hii ni video yako nini ameigiza?
Video gani wewe? Si nilikwambia mimi toka mara ya kwanza mnahojiana wenyewe na angalieni kwenye TV.
Eh.
Nakwambia haya masuala haya mengine sio mtu anatakiwa ujitambue.
Ndio. Maswala gani hayo?
Naambia bana, ogopa hiyo system ya T.ID sio. Niliongea mimi Sudi Brown, niliongea mimi.
Eh.
Umeona sasa, umeona mwenyewe umejionea hapa. Ndio umeona sasa hivi. Hapo zinapiga wangu mimi, mimi nahusikana nini?
Yaani hapa nilikuwa nimekaa na Master Tindwa wa Choice FM akanionyesha post yako ulo post Insta. Du, umeandika kwamba T.ID ananizungumzia mabaya juu ya K.R. Je, kwa hali hii kuna mtu atavumilia?
Eh. Eh. Yeah, of course.
Alafu hapa namuona K.R ametinga kabisa.
Sasa kama mtu anafanya kwa sababu mtu mzima bora angefanya Alikiba tungesema mdogo, bora angefanya Diamond tungesema kwa sababu ni mdogo. Sasa huu kubwani huku kubwani haya mambo kama haya sio.
Eh, ndio noma sana.
Maana mtu unalewa mpaka unajisahau, inakuwa sio vizuri.
Sasa
Pombe kila mtu anakunywa, hata wazee wanakunywa. Sio katika hali hiyo. Wewe ni msanii maarufu.
lakini hapa mkongwe si umemdhalilisha hapa K.R tena mwanao.
Mimi sijamdhalilisha kwa sababu moja au nyingine atakuwa mwenyewe anajifunza. Kumbe mimi mkubwa. Usipofanya hivyo, kwa sababu watu wamempiga picha huko alipoenda, alienda yeye mwenyewe kimchongo wake. Lakini angalia hiyo ilitokea. Ndio nikasema kwa sababu raia wana kwamba pengine labda nitenda amemtenda mwenzie hivi na hivi, lakini niliongea mimi nikasema bwana, huko anapoelekea sio pazuri.
Na hapa unahisi kwa nini amesinzia namna hii?
Wanasema mambo yao wanajua wenyewe, mambo yao wanajua wenyewe.
Atakuwa kwenye chupa nyingi za pombe.
Hizo ni pombe, sio pombe nyingi na mambo yao, kwa sababu ukiwa unapenda sana pombe ovyo ovyo ndio matatizo yanatokea buda.
Ah, sasa kwa hii T.ID atakuwa ndo kamforce anapenda pombe ovyo ovyo.
Ya, akamtengeneza. Sio pombe alianza muda mrefu, lakini JD anahusika kutokana na haya mambo. Yeye kashaongea sana kuhusiana na mimi. Na mimi nimesema haya mambo jamani, haya mambo. Maana mimi nipiga simu na watu, bwana ndugu yako huku kalala yuko mchaloni. Wakati mimi yeye ashaongea na wewe kwenye uhai, kashaongea na wewe kwenye kipindi chako hicho. Si walikuja hao ndio walikuja si chini ya mara tatu ndio unanizungumzia mimi. Nikaonekana kama mimi muongo. Sasa ndio maana picha hizi zimetoka. Hizo picha zimepigwa na raia, sio mimi.
Unavyoona hizi steam za nini za tambu?
Hiyo itakuwa kaingiza mambo ya sembe hiyo, sembe.
Ah.
Hiyo sembe hiyo. Hauwezi mtu kazima kwenye bia hivyo bwana wewe. Watu wangapi wanakunywa bia hapo kwa fresh?
Na amekutwa wapi?
Hizo sembe hizo. Hiyo rangi tatu hiyo.
Alikuwa anafanya nini?
Rangi tatu. Yeye mwenyewe zinakaa huku kwetu.
Eh.
Anadanganya watu na kazi nyingine.
Ndio.
Mimi kwa sababu leo imeniuma na nimetumiwa na raia, ndio maana nikaongea hivyo.
Nilimtafuta sana T.ID bila mafanikio, ila hili bifulawe hili sio la mchezo mchezo.
Hatushindi.
You hear?